Mfano ndoa za zamani tunaona mtu unapewa mume ambao hujawahi kukutana naye, ndo mara ya kwanza unamuona siku hiyo ndo ya harusi, unaambiwa huyu ndo mmeo, lakini wanadumu wanakaa miaka mingi sana.
Ndio hiyo sasa kwamba wamejifunza kupendana.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ndoa ni principle.
Mm.
Yaani ndoa sio feelings.
Yes.
Maana unaweza uka feelings, yani naweza nikalala leo na kupenda, kesho nikaamka feelings zimebadilika kabisa, zimeshoot, ziko the other side.
Mm. Yes.
Lakini principle ni kwamba I am committed.
Mm.
Nimefanya maamuzi kwamba huyu ndio ambaye atakuwa kwangu. Huyu pamoja na mapungufu 1, 2, 3 yatakuwa kwangu.
Tatu, yes.
Sasa kumbuka ile ni zamani.
Mm.
Na zamani ishapita. Tushasema tuko siku za mwisho. We can't go back.
Mm.
Yani it's impossible. Kwanza it is unfair kwa kizazi hiki kuambia kwamba kwa nini hamfanyi kama zamani? Zamani hawakuwa na YouTube. Zamani hawakuwa na StarTimes.
Mhm.
Zamani hawakuwa na Hollywood, waione Hollywood hii hapa waone kwamba fulani na fulani wameachana.
Yes.
Zamani hakukuwa na Instagram kuona kwamba sijui fulani na fulani wamefanya nini.
Mm.
Hiyo ni zamani. Kwa hiyo exposure yao pia haikuwa that much.
Mm.
Leo hii mtu kila kitu anacho kwenye simu yake. Ataona kwamba fulani ameshindwa kaachana naye. Na fulani ameshindwa kaachana naye.
Mm. Mm.
Fulani ameshindwa kaachana naye. Kumbuka ni siku za mwisho.
Mhm.
Yaani kwa wao kule ni sawa kabisa, upendo umepoa, tena sio tu umepoa, umekufa. Yaani mtu hataki shida. Lakini wewe Mkristo unaishije katika siku hizi za mwisho? That is what makes the difference.
Mhm.
Kwa sababu regardless ni siku za kwanza, siku za kati au siku za mwisho, principle ya Mungu iko pale pale, pendaneni.
Yes.